Haba ni kinyang'anyiro cha mwaka 2013. Awali nilikuweza kudokeza kwamba katika sehemu yetu ama katika taarifa zetu za kinyang'anyiro cha mwaka 2013 tutakuwa na mgeni studioni, hasa ikizingatiwa kwamba zimesalia siku mbili pekee kabla uchaguzi mkuu kuweza kufanyika. Na hii leo basi studioni nipo naye Profesa Morris Amutabi ambaye ni mhadhiri kutoka chuo cha Kanisa Katoliki hapa jijini Nairobi. Naam, Profesa, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante, asante Ahmed.
Naam, tulianza labda kwa kuangazia matayarisho ambayo ya uchaguzi. Kwa mtazamo wako, ikiwa zimesalia siku mbili, je, unahisi kwamba tume ya IEBC imejiandaa vilivyo kuweza kutuchukua Wakenya katika shughuli ya uchaguzi?
Nafikiri wamejiandaa vizuri na vile vile nimeona kwamba wamefanya matayarisho vizuri, wametangazia Wakenya kwamba wako tayari na wako tayari kufanya kazi. Ndio.
Naam, katika swala hilo hilo tunakuta wanasiasa pia wamekuwa wakizunguka kutoka sehemu moja au nyingine.
Ndio.
Tumekuta leo muungano wa Jubilee umekuwa katika sehemu za mkoa wa Nyanza, vile vile CORD imekuwa mjini Kisumu na hali kadhalika. Je, katika harakati hizi za mwisho mwisho, je, zitaweza kubadili fikra ya mpiga kura? Kwa sababu lazima mpiga kura kufikia wakati ameshaamua atampigia nani katika wagombeaji wa urais aidha wa ugavana na useneta.
Nafikiri ni muhimu kufanya kampeni za mwisho mwisho kwa sababu kuna wale ambao wanaamua baadaye au mwisho, kwa sababu kuna percentage karibu watu percentage karibu 5 au 10 ambao hawajaamua mpaka sasa. Sasa ni wale ambao wanajaribu kuwashawishi kwamba wapigie kura, ndio kwa sababu wako pale kujipigia debe. Alafu jambo lingine ni kwamba Western Kenya ni sasa ni swing state ama ni swing region.
Naam.
Sasa kwa kila mtu anaegemea pale kwamba waende kubadili pale nia ili wapate kupata kura za mwisho.
Naam, kuna swala la Rais Kibaki vile vile leo itakumbukwa kwamba ametoa hotuba yake kwa taifa, hotuba yake akiwataka Wakenya kujitokeza kwa wingi katika shughuli ya kupiga kura. Vile vile rais alikokoteza mwito wa amani kwa Wakenya.
Kabisa kabisa.
Je, huu mwito wa amani una umuhimu gani kwa taifa tunapoelekea kwenye uchaguzi?
Nafikiri umuhimu ni kwamba amani, amani, amani. Kama ni muungano wa Jubilee, wa CORD, wa Amani, wa Eagle, wahimize Wakenya wote kwamba waangalie kabisa mambo ya amani, kwa sababu Kenya itabaki pale pale Machi 4 itakapopita, Wakenya tabaki hapa hapa. Kwa hivyo amani ni muhimu sana.
Kuna swala la Musalia Mudavadi vile vile tumeliona kwamba katika eneo bunge lake au katika mkoa wa Magharibi ni kwamba kuna ile kinyang'anyiro cha kutaka kumtawaza kama kinara wa mzungumzaji mkuu katika sehemu ile. Je, swala hili litafanyika? Na ikiwa litafanyika, basi je, Musalia atakuwa na sauti kutoka mkoa wa Magharibi na eneo la Vihiga kwa ujumla?
Yani kwa sababu, asante, ni kwa sababu ya kura maoni, kwa sababu CORD na Jubilee hawajapata kupita katika asilimia 45 na juu, na tunajua kwamba watahitaji kura karibu asilimia 6 au 7 katika raundi ya pili itakapofika pale, na wadadisi wengi wanaona kwamba hizi kura lazima taenda katika raundi ya pili, na pale katika raundi ya pili wengi wanasema kwamba Musalia Mudavadi atakuwa kama yeye ndiye sasa anajaribu kuhimiza pale kwamba atakuwa kingmaker, kwamba ataamua nani mshindi katika raundi ya pili, kwa sababu wengi wameenda pale kutafuta kura pale ili washinde katika nafasi ya kwanza katika awamu ya kwanza.
Naam, kumalizia tu kwa nasaha chache, mwito wako kwa Wakenya tunapoelekea kwa uchaguzi siku ya Jumatatu, Mungu akitujalia, kwa sababu mwelekezi wangu atuambia muda umeshatupa kisogo.
Ya kwamba waache wasiwasi, watu wameanza kuwa nasikia kuna uvumi kwamba watu wanataka kuhama waende sehemu mbalimbali kwa sababu ya uoga.
Naam.
Ni kwamba warudishe amani na wakae pale pale walipokuwa na wapige kura kwa amani.
Naam. Shukran sana Profesa Amutabi, tukipata fursa tutakualika tena kwenye studio zetu.
Asante Ahmed.